Hii ni Sauti ya Mtunzi. Hujambo na karibu katika Sauti ya Mtunzi, fasihi leo na kesho. Hili ni jukwaa mahususi ambapo hapa bwana unakutana na watunzi mbalimbali wa kazi za kifasihi ama ndugu jamaa, rafiki, waume wake wa watunzi ambao hatuna bahati tena kukutana nao duniani kwa sababu ya kufa ama kwa sababu ya udhuru wa kuugua. Kwa hiyo tunashindwa kukutana nao katika jukwaa hili la Sauti ya Mtunzi. Mimi naitwa Majid Mswahili. Leo ninaye Amiri Sud Abdallah Andanenga Sauti Kiza, mzee wa Kirwia. Tutataka tuzungumze masuala kadhaa hapa kwa muktasari, kulingana na yale ambayo tayari tumekwisha zungumza siku zilizopita. Mzee Sud Abdallah Andanenga Sauti Kiza Andanenga, karibu sana.
Naam, asante sana. Kama kawaida yangu nitaanza na ubeti mmoja tu.
Karibu, karibu tafadhali.
Kinywa cha mzee Pepe kwa kuto meno kinywani, kina mate chepe chepe huroeshwa kifuani. Neno lake ni jeupe, tena ndilo la thamani. Nendeni jama, nendeni, hunukia halinuki. Tamati.
Naam, hiyo ni sauti ya Sauti Kiza, mzee wa Kirwia, mzee Sud Abdallah Andanenga Sauti Kiza huyo akijitambulisha, kwa sababu hivyo ndio utambulisho wake, kughani shairi walau ubeti mmoja hivi ili kujitambulisha. Mzee Sud Abdallah, naona ana kofia moja inaitwa Bush, Tarbush, zilikuwa maarufu sana hiyo.
Tarbush. Naam,
Tuko nyumbani kwake hapa Kinondoni Shamba, nyumbani kwake ametukaribisha nyumbani. Kwa hiyo mazingira hapa ni ya nyumbani, hata ukisikia kelele za hapo na hapo za watoto basi ujue kabisa tuko katika mazingira ya nyumbani. Mzee Andanenga, tutazungumza mambo hasa mahususi kuhusiana na mambo ya lugha leo hii.
naam, naam,
Watu wanajua umezaliwa Kilwa.
naam.
Tukumbushe ilikuwa tarehe na mwezi gani?
Mimi nilizaliwa, nimezaliwa, nilizaliwa, nimezaliwa katika hizo, katika haya mawili, chagua moja. Nilizaliwa, nimezaliwa Kilwa mwaka 1932 tarehe 5 Januari mwaka 1932.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kufanya hesabu yako utajua Andanenga mpaka leo amemaliza miaka mingapi, sijui miaka mingapi bado nayo kwa mbele, sijui nayo bado sielewi, lakini nimemaliza miaka, fanya hesabu zako tu wewe.
32
1932 tarehe 5 Januari mpaka leo.
mpaka sasa. Haya, baba ukiitwa Amiri Sudi, huyo mzee Sud Abdallah Andanenga alikuwa mtu wa taifa gani?
Naam. Mzee Sudi yeye mwana wa Kingindo, mwana wa Kingindo kwao hasa Liwale ndo usuli wake.
Liwale.
Naam, Liwale.
Liwale. Ndio. Kwa hivyo Mgindo kabisa huyu, Makoko na Matandu.
Wala ukukosea, hasa ndio alivyokuwa hapo mwanzo Mzee Sudi.
Na mama ni alikuwa ni
Mama pia ni Mgindo, wote wawili Wangindo watupu hao.
jina lake
Ye mama yangu alikuwa anaitwa Khadija binti Abdalla Mwalimu Kaondo wa Kapati.
Mgindo huyo.
Naam.
Wakilu wa wapi? Waliwale pia.
Asia Liwale kwa wote wa Liwale, wote wa Liwale hawa.
Mkila mtama sana kule chakula na nyama za pori hizi, samaki.
Na kule hasa chakula ni mtama. Mtama kule, kutogwa kule, ujembe kule, una ujembe na pombe na wengine ndio asili yao. Kwa hiyo mtama ni chakula. Mpunga kule apende sana mpunga tu, unapenda mtama tu. Kwa hiyo kilimo chetu ni mtama.
Mtama zaidi.
Na nyama zetu ni paa, mbawala, ndogolo, wa porini wale.
Wa porini.
Ndio nyama.
Wazee wakitega mitego wakaenda kupata wanyama wadogo wadogo hawa.
Naam. Naam.
Sasa shule ulielimishwa katika shule ya msingi kabla hujakwenda najua kwamba ulisoma pale alafu ukaenda kusoma mahali pengine Songea. Pale ulisoma shule ya msingi gani?
Mimi asili yangu hasa nilikwambia ni Liwale. Baba yangu alizaliwa Kilwa mjini Kilwa pale.
Ndio, ndio.
Kwa nini alizaliwa Kilwa na baba asili yetu Liwale?
Mm.
Babu yangu mzee, babu yangu mimi anaitwa mzee Amiri, mtoto wa mzee Abdalla Sudi Abdalla Malukila Mkwenya Ndegere wa Malukila.
Mm. Mhm.
Hawa mzee Malukila huyo alikuwa ana wake wawili huko Lukulilo ndio nyumbani kwetu.
Ndio. Mhm.
Hasa baba yangu, babu yangu mzee Malukila mkewe alijifungua watoto watatu.
Mhm. Kwa pamoja.
We. Sasa kule ni mwiko, ni mchuro mkubwa sana mwanamke kuzaa watoto watatu au wawili pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lazima katika hao wawili wauawe.
Oh.
Wawili wafukiwe chini wauawe.
Mm.
Sasa babu yangu na bibi yangu wakafanya mpango, wakawatorosha wale watoto wale, wakawatorosha watoto wale, ikahusu watoroke, babu yangu watoroke, wakasema huku pwani huku hakuna usuru wa namna hiyo, watoto wakizaliwa watano, watano na 10 wanawalea, tukimbilie huko.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo wakawa wanakimbia kuja huku pwani, wanakuja kuwanusuru watoto wale.
Mm. Kuwanusuru watoto wale. Mm.
Usiku ndio wanatembea usiku, usiku wanatembea, wanatembea mchana ukiwa uko na kucha wanaingia porini, wanakwenda kujificha kule kukaa mpaka wakafika pwani, na watoto wale watatu wote wakafika nao pwani.
Mm. Mm.
Hiyo ndio natoka usuli kwa nini nimefika pwani.
Ulienda Kilwa badala ya kuwa baki Liwale kule.
Kwa naam. Huko nikalelewa ndugu zangu watoto wa babu yangu huyo wakalelewa pale mpaka wakakua.
Mm.
Akazaliwa na mzee Sudi, akazaliwa mzee Sudi hakuwa katika hao watu watatu waliokimbizwa, hapana.
Ndio, ndio.
Yeye alizaliwa baada ya babu yangu kukaa Kilwa huku pwani.
Ndio.
Ndio mimi nikazaliwa hapo hapo Kilwa pwani. Sehemu moja inaitwa Nanyati.
Na Nyati.
Wanasema katika ubeti wangu wanasema kuna siku nitakuja Kilwa Kikole na Nyati, nije waona Wambeja wavaa kanzu kwa koti, na mama wangu wa haja wavuli na mabanati, nitaja fika na Nyati kilipo kitovu changu.
Mm. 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 Mhm. Kijiji chako na Nyati hicho.
Naam.
Naam. Sasa pale ulivyokuzwa kuzwa kidogo ukaenda skuli, ukaenda shule.
Nikaenda kuna pana
Shule gani ukasoma? Tupitishe kidogo.
swali lako zuri sana. Pale shule kile cha Nanyati kuna kitongoji chake kikubwa kinaitwa Kikole.
Kikole.
Hapo Kikole palifunguliwa shule ambayo mimi nilianza kusoma mwaka 1948.
Ndio.
Kaingia darasa la kwanza mwaka 1948.
Mhm.
Shule ya msingi Kikole.
Mm.
Nilisoma pale 48, 49, 50, 51 mpaka 52. Nikafanya mtihani wa darasa la 4. Nikafaulu, nikachaguliwa, nikaenda shule ya Mtanga, shule ya kati.
Ndio. Wakiita middle school.
Ukiita middle school, shule ya kati.
Mm.
Mtanga middle school nikasoma pale kuanzia 53 mpaka 56. Katoka pale nikachaguliwa nikaenda Songea sekondari, shule ya sekondari, shule ya kati, sijui.
Mm. Mm.
Si sekondari Kiswahili chake ni sekondari. Ile ya msingi primary. Hii ya kati kuna middle. Hii inaitwa ya sekondari.
Mm.
Nika mwaka 57.
Ndio.
Lakini basi kumaliza kusoma kutokana na wakati huo ilikuwa lazima utoe ada.
Mm.
Ule baba yangu akashindwa kutoa ada.
Wakati wa serikali ya kikoloni hiyo.
Naam. Mimi nikaishia mwaka 57 darasa la 9.
Mm.
Huo ndio maelezo yangu juu kuhusu elimu.
Kuhusu elimu. Ndio. Nimeambiwa baada ya pale ulivyo mzee akashindwa kulipa ada, wewe sasa ulisafiri kuenda Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Mwaka gani uliingia Dar es Salaam?
Mimi hapa nimeingia mwaka 1959.
Mm.
59 mpaka 60 nikawa kindakindaki mwana Dar es Salaam.
Mwaka 60.
Nilianza kufika, nikafika hapa Nilianza nikaomba kazi katika maofisi ya hapa. Nilipata kazi mwaka 1961. Wanaitwa zamani walikuwa wanaitwa Legico, lazima Legislative Council zamani. Bosi wangu pale mkubwa sana alikuwa Pius Msekwa, ndio aliyeniajiri mimi wa kwanza kuniajiri mwaka 1960, Bwana Pius Msekwa.
Ndio.
Mwaka huo, wakati huo bunge lilikuwa linaongozwa spika alikuwa Sir Abdul Karim, Sir Abdul Karim, Sir anaitwa, anaanzia Sir jina lake. Sir Abdul Karim Karimjee alikuwa ndio spika.
Ndio.
Karani wake alikuwa bwana WH Hacks, huyo alikuwa mtu kutoka Ulaya. Huyo ndio alikuwa ndio karani. Wa chini yake alikuwa Bwana Pius Msekwa na mwingine alikuwa Bwana Norman Kiondo. Hawa watu ndio walioniajiri mimi pale bungeni.
Ukifanya kazi gani bungeni?
Pale nilikuwa ni karani msaidizi. Naam.
Kazi zako zilikuwa nini hasa?
Makarani msaidizi una mambo ya karani wa usaidizi, kuandika pale, kusema pale, kuitwa pale, kwa barua, basi ndio hivyo shughuli zangu zilikuwa hizo. Na hasa nilikuwa walikuwa kwa Kiingereza sema nilikuwa librarian clerk, nilikuwa library kule, nilikuwa mkarani kule kwenye wa maktaba nilikuwa.
Karani wa maktaba ya bunge.
Naam, nilikuwa pale.
Ulifanya kwa miaka mingapi?
Pale nilifanya mwaka mmoja tu. Nikatoka pale nikaenda, nikahamishwa pale nikaenda hazina. Toka hazina nikaenda maji, kutoka mwaka mmoja nilikuwa pale.
Hazina ulikaa miaka mingapi mzee Andanenga? Mwaka mmoja pia.
Naam, nilipata nikaenda Wizara ya Maji.
Alafu kaenda Wizara ya Maji.
Wizara ya Maji hasa mawasiliano maji. Maji ndio nilikotokomea mpaka nina staafu pale kutokana na hali ya afya yangu.
Mwaka 75.
Naam, 75.
Ulipata changamoto hiyo ya macho. Hebu mwaka 75 ulipata hiyo changamoto ya macho.
Naam.
Ilikuwaje ukajikuta umepoteza uoni wako?
Mimi
Ilikuwa ghafla, ilikuwa
75 nilichukua likizo, ikawa nilipenda nione mandhari ya Tazara. Nikapanda basi treni, ile treni ya Tazara, gari moshi.
Gari moshi.
Kile gari sio la moshi tena hizo. Zamani kuna gari la moshi walikuwa na kuni, wanatumia na kuni. Habari zake ni kubwa, likaitwa gari la moshi. Nikapanda Tazara mpaka mwisho wa Tazara, nikageuka kurudi huku, nilirudi huku nimekaa siku tatu tu, macho yakaniuma sana. Kutoka hapo macho yakafifia, ndio imekwisha tayari. Nilikwenda hospitali wananiambia si pressure ya macho, si tu gani, si mambo yenyewe, mambo ya kidaktari ambayo siwezi kueleza hapa.
Ndio.
Lakini wanasema ni pressure, ni ugonjwa wa macho, pressure ya macho hiyo ndio imenifanya mimi ni totoro mpaka sasa hivi.
Na uwe sauti ya kiza.
Naam.
Kitu cha mwisho kukiona kilikuwa nini kama unakumbuka?
Mimi kusema kweli kabisa, tena kweli sio chembe ya uongo. Hapa kama nyumbani kwangu nasema mnaona migomba. Mtu jana ya mgomba ni mara yangu ya mwisho kuliona. Jani la mgomba ndio mara yangu ya mwisho kuliona.
Ukuona kingine tena baada ya hapo?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa uliingia kwenye familia na ndoa, kupata kuoa na kupata watoto. Ilikuwa mwaka gani ukiingia kwenye maisha ya ndoa?
Mimi mke nimepata mke mwaka 1963. Ndio mke nimeoa mwaka 1963, nimeoa kama leo nyumbani kwetu Kilwa kuna kijiji kinaitwa Ndalala. Kwa hapo Ndalala hapo ndio nilipo wamesema kuna beti moja katika shairi wanasema kwamba kuna kijiji Ndalala kinaitwa Mikarati, kwake Bitatu Sadala, mke wangu madhubuti, huko nende kuwalola wazazi mwa Manasiti, nitapotoka na nyati kilipo kitovu changu. Hapo Ndalala ndipo leo mimi nilimo mwaka 63.
Mwaka 63. Bi Tatu umemwoa.
Tatu binti Saidi Sadala.
Ukaishi naye kwa miaka mingapi Bi Tatu?
Mpaka tangu 63 mpaka mwaka 70 mpaka 2020 tarehe 28 Mwezi wa pili mwaka huo Binti Saidi Sadala akaitwa na huyu aliyemleta hapa duniani.
2020. Naam. Pole sana mzee Andanenga. Basi Tutarudi.
Asante sana.
Mfuatiliaji wa Sauti ya Mtunzi, unamsikiliza mzee Sudi Abdalla Andanenga, Sauti Kiza, mzee wa Kiruya, anatupitisha katika matukio mbalimbali tangu kuzaliwa kwake, kusoma kwake, kuingia Dar es Salaam 960, mwaka 63 ameoa kwa mara ya kwanza Bitatu Sadala, na tutarudi hapa kupata simulizi zaidi kuhusu nini kilitokea na harakati nyingine sasa za utunzi, kwa sababu ametupitisha huko katika mambo mengi. Tunataka tujikite sasa katika utunzi baada ya kujua kazi zake serikalini amezifanyaje. Mpaka 75 alipopoteza uoni wake ndo alistaafu na kazi katika Wizara ya Maji wakati huo, na akaendelea kufanya shughuli mbalimbali. Vitabu alivyovitunga vingapi? Mashairi, mgogoro wa ushairi alipoingia mwaka 70 na 80 na wenzi wake, na shughuli zake za ukuta na nini. Tukirudi hapa, naitwa Majid Mswahili. Shukran kampuni ya Ape Network, kampuni kubwa kabisa ya wazalendo wa uchapishaji vitabu nchini Tanzania, kwa kuhisani shughuli hii ya Sauti ya Mtunzi. Sauti za watunzi wetu sasa zinahifadhiwa pamoja na sauti ya mzee Sudi Abdalla Andanenga. Huyu ana shairi lake maarufu sana, baadaye atalitaja hapa mwenyewe, tutazungumza naye. Endelea kufuatilia sehemu ya pili ya mzee Sudi Abdalla Andanenga, Sauti Kiza. Hii ni Sauti ya Mtunzi.